Ulishawahi kuona mtu amekupenda, hataki kukuoa, Hana mpango wa kuoa, lakini unashangaa anavyokufuatilia, yaani anajifanya ana wivu, anafanya oh, ulikuwa unaongea na nani, sijui simu mbona napiga haipatikani, mara nini. Lakini huyo huyo unaenda naye unamvumilia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, baadaye unashangaa nakwambia nimeshapata mwingine, au nipo kwenye mahusiano mapya, au sasa hivi niko busy, au kila mmoja aishi maisha yake. Sasa hicho ni kitu ambacho kinawaathiri wale watu ambao wanajifunga kwa mtu, wanapenda mtu mmoja, hawako tayari kuacha mapenzi kwanza, kuacha mahaba kwanza, wakafungulia uchumba kwa kuruhusu ufahamu kuanza kufanya upembuzi yakinifu wa mtu sahihi ambaye atakuwa sahihi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo inapotokea ukaumia kwenye uchumba eti kwa sababu nilimpenda mtu na hajakomiti, matokeo ya maumivu, wewe mwenyewe mhusika unayelia ni wewe mwenyewe, kwa sababu uchumba sio mapenzi. Kwenye uchumba sio wakati wa kuonesha mahaba. Uchumba ni kipindi cha kuchunguza, huku mchumba akiwa mbali, ili umfanyie utathmini na kuruhusu wengi, ili uzidi kuja kuchagua kitu kilicho bora zaidi.